Kuna watu wana misimamo mikali, kuna watu wana misimamo sana laini. Chukulia mfano wa hijabu tu ya mwanamke. Kuna watu wanakwenda mpaka wanasema nikabu lazima, yani mwanamke afunike mpaka macho. Kuna ile nikabu sasa ya kufunika na macho, anakuwa na kitambaa kile kina tundu tundu kile, Anakuwa kuliko hata ninja. Yule ninja kakosea, maana wanamuona wako wanaopitiliza na wanasema lazima mwanamke wote uchi, sauti yake uchi, uso wake uchi, toba ya Rabbi. Kwa hivyo ukiona uso umetenguka udhu, ukisikia sauti yake umetenguka udhu, huko hatuendi. Yani wana maneno kama hayo. Alafu kuna mwingine anasema avae tu alimradi kastiri zile yale maeneo yaliokuwa muhimu muhimu, mara anamruhusu masuruali mambwanga, mara makwapa yako wazi, anaona jambo la kawaida, nywele kidogo zikionekana si neno, huyu naye kalegeza sasa. Alafu kuna yule wastani sema viganja na mikono na sehemu za chini za miguu na uso vikionekana si tatizo. Kwa hivyo anakuja mtu wakati na kati na kati. Kuna yule aliyekaza akapitiliza, na yule aliyelegeza akapumbaza, na huyo aliyepita kastani katikati akanini akatimiza. Utayaona. Basi kasema fa minhum man shaddada, yuko aliyekaza fa afrata akapitiliza, wa minhum man tasahala, na yuko aliyelegeza fa farrata akapumbaza au akapoteza. Kalegeza mambo mpaka akaupoteza msimamo, ikawa ni jambo la kawaida tu. Anaona hata wanawake kuimba si tatizo lolote. Mikasida inasomwa na wanawake washavunja ungo. Amempata mweupe mweupe kama manga. Nasema nayo kasida hiyo inafaa halali. Jana jike lishavunja ungo linaimba, watu wanasikiza, barabara amempata mweupe mweupe kama manga, mashallah. Haya. Mnalegeza mpaka mnapiti. Wale wanakaza wanapitiliza, hawa wanalegeza wanapumbaza. Alafu anasema wa minhum man i'tadala, na yuko aliyopita katikati fatawasata, akatimiza, au kafanya uadilifu akapita kati na kati na kati. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul inna ma'al usri. Sasa hawa wakapita kati na kati na kati. Na siku hizi mambo yote ya Kiislamu yapimwe, utayaona katika mizani hii. Yuko atakayechukua msimamo mkali, yuko atakayechukua msimamo wa kulegea sana, na yuko atakayechukua msimamo wa kati na kati na kati. Yuko atakayekwambia kushiriki katika siasa na kupiga kura na kuchaguliwa kufuru, dhambi, ukafiri, finari jahannama, wote hao. Anayechagua, anayechaguliwa, ajiunga chama, wote makafiri tu. Huyo sasa shaddada fa afrata. Na yuko mwingine kwambia lazima mchague kiongozi wa ulil amri minkum bwana, wajibu fardhi, lazima kupiga kura bwana. Utachaje kupiga kura bwana, vipi bwana? Na yeye sasa akaenda. Kuna mwingine anasema siasa ni jambo la khiari. Unaweza ukashiriki ukiona kuna maslahi katika taifa, unaweza ukaacha kushiriki ukiona kuna maslahi katika taifa. Na mwingine kapita kati na kati na kati. Kwa kila jambo litie kwenye mizani hii nilokupa, utayaona mambo katika darubini moja nzuri sana, itakuweka sawa.